Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ukiona unasifiwa na watu na Watanzania, jitafakari mara mbili, kwa sababu wengi ambao waliofanikiwa ni wale ambao wanapondwa. Mwakinyo juu kupigana, kafanikiwa hajafanikiwa. Samatta juu mpira, kafanikiwa hajafanikiwa. Diamond juu kuimba, ndio wao ambao wanapondwa, ndio wao wanafanikiwa. Kwa hiyo ukijua leo unasifiwa sana, jitafakari mara mbili.
Okay, sawa. Ricardo Momo, umecheza soka nafahamu ulikuwa maarufu at that time, pia mpaka sasa bado ni maarufu kwenye soka, una nafasi yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, na kwenye uandishi habari una nafasi yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za ndani imepenya bwana, tumesema tumekuelewa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mtoto wa Kariakoo, Diamond pia ni mtoto wa Kariakoo.
Naam.
Inasemekana that time wakati hao wawili wanashindanishwa na mashabiki, ni watoto wa Kariakoo waliamua hilo kuwashindanisha. Hii story ni ya kweli?
Haya mambo yalianzia huko. Kweli yalianzia Kariakoo. Na mimi nakumbuka ilianzia tena, nakumbuka sasa mimi nilibahatika kukaa hizi kempu mbili hizi. Shakubahatika japokuwa kempu moja hii sikukaa sana. Lakini nakumbuka walikuwa wako wamekaa nyumbani tu hivi. Afu mjadala ndio ukaanza kama masiara. Wewe huwezi jua, wewe unajua, wewe fundi, wewe baya. Wewe vipi mbona zubae, amka wewe, ndio ile akamka naye. Na mpaka unavyoona mpaka sasa hizi.
Okay.
Lakini nzuri, imesaidia sana.
Okay.
Imesaidia kumfanya Diamond afike mbali zaidi na pia imesaidia kumrejesha ndugu yetu katika ramani ya muziki. Safi sana.
Okay, sawa. Still kuna kipindi fulani ulienda airport ukataniana na Alikiba na nini. Nakumbuka ile clip ilizua gumzo kidogo kama unaikumbuka wewe mwenyewe kwa 2017 18 hivi. Ukaribu wako na Alikiba mkikutana still bado ni wana, mnapiga story kwa sababu wote wanatoka Kariakoo.
Unajua kuna biashara alafu kuna maisha nje ya biashara. Kwenye biashara ya muziki mimi Alikiba sio mshikaji wangu, biashara ya muziki, you know. Lakini nje ya biashara ni mwanangu, kwa sababu juzi nilikuwa Benjamin hapo, kuna tunacheza mechi ya asubuhi Bonanza. Tukakutana naye tukataniana tukaongea vizuri tu. Alafu ukiacha hivyo na mdogo wangu anaitwa Eddie Santos. Ndio mshikaji wake sana sana, lakini kwenye biashara sasa ukija sasa hapo uwana hakuna, kwa sababu kila mtu anaangalia upande wake ambao unampa nini, unampa maslahi. Sasa mimi upande wangu ukiangalia unajua wapi tena? Famasi ni vita kindugu hii.
Sawa, hapo hapo kwa Idi Santos at that time nakumbuka mimi nilisoma pale Mchikichini na hizi story nimezisikia sikia kidogo za Idi Santos kwamba Idi alikuwa karibu sana na Alikiba at that time, ile comeback ya Alikiba, Idi naye alikuwa miongoni mwa watu ambao wanamshabikia kimziki wakati huo.
Toka upande gani tena?
Brother Ricardo Momo akaamua, mdogo wangu njoo huku, hii ni vita ya kifamilia, njoo kwa brother wako. Hii story ni ya kweli kwamba ulimvuta Idi kuwa karibu na Diamond wakati ule alikuwa ni shabiki wa Alikiba?
Sasa unaweza kuvuta mtu pasipo mwenyewe kutaka.
Okay.
Yule si ndugu yake. Kwa hiyo wenyewe ambao ugomvi, ndugu wanapogombana, chukua jembe ukafanyaje? Ukalime. Hakugombana, mitihani ya kibinadamu tu, lakini mwisho wa siku ndio kama hivi unavyoona leo watu wako pamoja na ile mambo yalikuwa ya utoto tu yashaisha. Sasa hivi tuna focus vitu vipya kabisa. Nafikiri yupo ndani na amekaa meza moja, umemuona eh? Na kazi anafanya safi. Unamwonaje? Ana gari sasa hivi.
Anawiri kabisa.
Anakaa gorofani, yuko vizuri, mambo mazuri, ananenepa. Kumbuke mwanzo alivyokuwa. Asante sana.
Okay. Sawa, hatujamaliza bado. Ricardo Momo ni za ndani kabisa. Ricardo Momo sawa.
Sawa. Unataka kunikamua sana jamani wewe.
Ricardo Momo alikanusha ile story ambayo tunasikia katika mitandao kwamba Ray alilipishwa kuna faini, wakasema kwamba haina ukweli haina ukweli kabisa. Ricardo Momo alikuwa meneja wa Harmonize mwanzoni kabisa, kati Harmonize anatoka, na meneja pia wa Lava Lava at that time. Kama meneja wa WCB unaumia kiasi gani kuona kuna baadhi ya watu wanajaribu labda kuchafua brandi kuonekana kwamba WCB inanyonya bado watu still na nini, as a brother wa msanii, lakini pia kama manager inakukata kiasi gani iko kitu?
Narudia neno langu la mwanzo, nilisema kwamba katika nchi ukiona unasifiwa jiangalie mara mbili. Nikasema waliofanikiwa wote ambao wanapingwa, si ndio eh? Wote waliofanikiwa. Mwakinyo si anangoja kwamba hajui kupigana jamani. Au unaogopa? Yuko wapi Mwakinyo sasa hivi? Siko Marekani eh? Na anapambana mwezi wa 9 hapo. Na maana kafanikiwa huyo. Ndio maana anapingwa. Samatta tunaambiwa hajui mpira. Toka tuambiwa hajui mpira mpaka leo yupo Ulaya bado. Wanajua mpira tunao Simba na Yanga hapa tunaona eh? Haya, tumeambiwa Diamond hajui kuimba. Jamani, si mnamwona Diamond sasa hivi anapasua anga tu eh? Lakini angalia wale ambao wanasifiwa na ambao wanajua, unaonaje? Kwa Watanzania wakikwambia unajua, jiangalie mara mbili. Huenda akawa ni wanafiki au wanatumia fimbo kumchapia yule ambaye wasiompenda. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo haya maneno kwamba wanapoondoka watu na watu kuchafua lebo ni kitu cha kawaida, kwa sababu lebo ya Wasafi imefanikiwa, sio mashala. Utakujua mtu lebo imefanikiwa, maki achana na wasanii. Niangalie mimi tu lo ambayo nipo nyuma. Unajua mimi percent yangu ni ndogo sana eh?
Kwenye muziki ni ndio, lakini percent yangu nifanya nalipa kodi, nanunua magari, mpaka sio nanunua magari, nabadilisha magari. Familia yangu iko Dubai sasa hivi mpumzika, nakula upepo kuanzia mama yao mpaka watoto mpaka dada wa kazi naye kaenda kwa Dubai. Kasoro mimi tu. Shefa mzuri. Kwa ukiangalia unaona kabisa kwamba hii ni lebo ambayo imefanikiwa. Kwa hiyo chochote ambacho kina mafanikio katika nchi hii lazima kipingwe. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo na msanii kutoka kwenye lebo sio jambo la ajabu, kwa sababu moja kipengele cha mkataba kimewekwa kwamba ukitaka kutoka kuna kiasi fulani. Ingekuwa kwamba uruhusiwi kutoka, kile kisifanyaje? Kisingewekwa. Ya maana walijua kabisa kwamba huyu msanii sasa hivi bado ni mchanga, hana uwezo wa kujisaidia, tunamsaidia. Ikifika pindi ana uwezo wa kujisaidia, anaruhusiwa kutoka. Isipokuwa sasa wengi wanataka kutoka, wanataka kutumia njia ambayo walioiona kwa Alikiba ndio itanufaisha.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri hapo? Yaani njia kwamba mimi hapa siwezi kutoka vivi. Sitoke kinyonge, nitoke afu nitafute bifu na ubwana. Ili kijiji ndio yale narudi mwanzo.
Okay.
Ili watu watumie njia ya kum, kama ku, yani kama ya kum, yani kama ya kum, ya kumnanilia wenyewe wasema nini, kama ile ya ku, sio niseme vipi wenyewe wasema Kiswahili, nimesahau mimi bana, shida sana Kiarabu. Sasa wasemaje sijui. Yani kama ya kumsimangia yule ambaye wanahisi wao hawampendi.
Kutia huruma.
Kwa wanaona kama huyu Diamond huyu sisi tumpendi. Tumsimangie kwa nani? Acha tumsimangie kwa mtu fulani. Kwa nini inakuwa ni masimango? Sio kama anamaanisha labda kama kweli wanakushabikia kwa ni waongo. Ukitaka kujua uongo wao angalia, unakuta kwenye shida zako wewe sasa hawasimami na wewe. Unajitutumua, ukipata ile uwezo kidogo ndo wanafanya, ndio utajua watu ni wanafiki.
Sawa.
Naam.
Ricardo, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza ninavyosikia, I'm not sure, kumsii mdogo wako ama brother wako pia ni boss wako kwamba kwenye maamuzi mtu fulani asimamishwe na nini na nini, wako unamwambia bwana mara mbili mara mbili, binadamu anatafuta riski na nini, punguza hasira. Lakini pia unaongoza kwa moyo vijana ambao wamekata tamaa kutokana na bwana Diamond, mtu ambaye anataka vitu viende very straight, unaongoza kwa moyo. Nimeprove kutoka kwa Lukamba, still bado anaheshimu kumpa moyo na mtu ambaye ulimwambia mara kwanza uwe kati na mshuti Rich Mavoko nchini Nairobi, nchini Kenya, mimi Nairobi. Lakini still kuna hii kwamba why wasanii kutoka WCB wanapata endorsement, labda Harmonize alipata hii na hii, Rayvanny alipata hii na hii. Shida watu wanarudi pale pale. Sawa, umesema sababu hiyo. Unafikiri kwa nini wakienda na WCB wapate endorsement? Kwa sababu endorsement zinakuwa ndogo, ndio maana nyinyi hamzikubali, au sababu ni nini?
Unajua ndio kwambia WCB wanafanya biashara eh? Alafu wajua mtu anakuwa anawekeza pesa nyingi. Kwa unapotoa pesa nyingi lazima inapokuja jambo, unajua haya mambo nyewe hamwajui vizuri kama unavyosema hizo endorsement sijui unazosema wewe hizo. Zipo ambazo mpaka za milioni 10 zipo, mpaka milioni 5 zipo. Zipo mpaka za bure Sheikh, zipo. Sasa kuna wakati msanii akiwepo sehemu thamani yake inakuwa ni kubwa. Hawezi kuja kutokana na thamani aliyokuwa nayo. Ili akitoka yeye mwenyewe anakuwa sasa, ili wenyewe wanasema awe hai kwa jamii, aone kwamba alikuwa labda amefungwa minyororo, sasa hivi yuko huru, hata cha bure atachukua. Yaani za ndani sana nakupa hizo.
Ndani.
Hata cha bure atachukua. Sasa ukitaka kujua moja ya manufaa ya kwamba wai kile kanufaika au kunufaika, tazama baada ya kupata kile, wale jamaa atakuja tena au kuna mwingine atakuja tena, ndio utajua. Tafuta vizuri hapo, tafakari mara mbili utaona.
Romy Jons ni kaka wa Diamond, lakini wewe pia ni kaka wa Diamond. Baada ya Romy kuzungumza ile kauli ya kusema huyu awe msanii wa mwisho kushikwa mkono, kwa upande wako uliipokeaje, lakini ulizungumza nini na Romy?
Unajua Romy katoa kutokana na hisia zake. Unajua kila mtu hawezi kuhimili jaziba zake katika nafsi yake kutokana na kile anachokiona kwa ndugu yake anapofanyiwa, kwa sababu Diamond mara nyingi huwa anajitoa sana anapoamua kufanya mambo yake ya kusaidia watu. Mfano hai, kama unakumbuka vizuri, kwa hawa wasanii hawa ambao unaona hivi wamesimama leo hii, si unaona eh? Unajua wamesimama. Ukiangalia zile namba za wasanii Tanzania, wa kwanza Diamond, wa pili hata kama akiwa Harmonize katoka kwa nani? Akiwa Rayvanny katoka kwa nani? Atakuja Mbosso, atakuja Sui Zuchu, atakuja Sui Lava Lava, wote ni WCB. Top 10 yote ukiangalia ile ni wasanii ambao Diamond kafanyaje? Tuangalie mfano hai. Hawa wasanii sasa hawa ambao yeye Diamond kawachukua, nao sio na wasanii wao. Tazama zikija namba, unaona wasanii wao. Kwa sababu gani? Diamond hakufanya biashara tu, pia alifanya na utu. Aliokeza akili, fikra, mawazo na upendo ndani yake. Ilifika pindi Diamond alikaa mwaka mzima, mwaka mmoja na miezi 6 hajatoa nyimbo yote. Ndipo pale alipopigwa hatua na wenzia kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid. Alikaa mwaka mzima anafanya collab tu na wasanii wake. Lengo ni nini? Kuwapushi waje kule ambapo yeye yupo. Ushafahamu vizuri?
Kwa hiyo sasa ukiona kile kitu afu anakuja mtu anaonesha ule upendo wako, thamani alikupa kama haina faida. Kama una moyo mdogo lazima utasema stop. Mfano kama mimi binafsi, mimi sasa hivi akija msanii akiniambia nemba simtaki hata kumpokea. Mimi. Sababu nishakufanya hisani kwa mtu. Kukumbuka haikumbuki hisani yangu. Mimi yani. Kuna msanii mimi ndo nilompokea mimi sababu alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, nakupeni story chukueni za ndani nakupeni. Alimcheki Diamond kwenye WhatsApp, bro mimi naimba nataka nifanyie nyimbo yako tena. Kumbuka ilikuwa tarehe 25 siku ya Christmas, siku ya Falme 2014. Bro mimi nataka niperform nyimbo yangu pale, ilikuwa pale Da Live pale.
Magala.
Akamwambia mcheki huyu bwana, akanicheki mimi. Mimi nikampokea pale Mbagala, nikamchukua, nikaingia naye mpaka ukumbini yule bwana, kuingia naye ukumbini, nikamchukua CD yake, nikamuombea kwa yule bwana CD. Akapanda stejini, akanitumia mimi clip. Nikamwambia Diamond tusimwache huyu mtu. Anajua kuimba. Naomba nitumie nyimbo zako iko ingi. Namchukua na kuja naye mpaka kwa Diamond pale. Diamond hata kitaka kumuona, mimi nabembeleza. Kumbe alikuwa hana pa kulala. Nikamwambia Diamond mtu hana pa kulala. Tukamweka ofisini. Nimempigania. Siku inakuja kutoka shekhe, ndio mwanzo wa bifu mimi.